Plant wameleta wazo, wamebuni, lakini wakafikiri walete swala hili hapa Kisasa Sekondari. Ninawapongeza kwa sababu ya utashi wa kukubali kupokea na kuunga mkono jitihada za serikali pamoja na maelekezo ya viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dodoma pamoja na Katibu Tawala wa Mkoa. Sasa nimesikiliza pia risala ya wanafunzi, kwa maana risala ya shule. Mmepanda miti mingi, mmefanya jitihada ya kupanda miti, lakini changamoto ni ukuaji wa miti. Sasa nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa Halmashauri ya Jiji ya Dodoma, lakini kwa bodi ya shule ya Kisasa kuhakikisha kwamba miti hii ambayo imepandwa leo inatunzwa na inafuatiliwa kwa karibu ili iweze kukua. Wanafunzi hao wana uwezo wa kuihudumia wakisimamiwa vizuri. Hatuwezi kupanda miti 1500, 2000 halafu over the sudden imebaki 200. Tunalo jeshi kubwa, ndugu mkuu wa shule, jeshi hili ni kubwa sana, ndugu afisa elimu. Miti 2000 inabaki 200. Akipewa mti mwanafunzi mmoja mmoja, ahakikisha anaufuatilia, anautunza. Una dalili ya mchwa, anatoa taarifa. Una dalili ya kuumwa, si mnajua miti nayo inaumwa eh? Una dalili ya kuumwa, anatoa taarifa ili uweze kutibiwa. Sasa leo kwa nafasi hii ya kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninatamani miti yote ambayo imepandwa na ambayo nimeupanda mimi yote ikue. Ambao wanasema inawezekana wanyoshe mkono. Wanaosema inawezekana nyosha mkono. Hongera sana. Kwa hiyo la kwanza nataka kusisitiza kuhakikisha kwamba miti yote ambayo imepandwa itunzwe, ifuatiliwe, na mkuu wa shule hakikisha miti hii ambayo leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitamani kuja yeye, lakini amenituma mimi, tumepanda pamoja na wadau wengine, miti hii yote ikue, ifuatiliwe, tuhakikishe kwamba inatupatia tija ambayo tunaitarajia. Lakini pia nimesikia changamoto mbalimbali za shule, ziko changamoto za miundombinu. Kwenye changamoto hizi kama alivyosema katibu tawala wa mkoa, kwa maana ya kaimu katibu tawala wa mkoa, ziko changamoto ambazo zinahusu ofisi ya mkurugenzi. Kwa kuwa sasa tunaelekea kwenye kipindi cha kuandaa bajeti ya halmashauri, ni vizuri changamoto hizi ambazo zinahusisha uchakavu, zinahusisha upungufu wa miundombinu ziwekwe kwenye bajeti kama vipaumbele vya halmashauri, kama ambavyo mnaweka kwenye vipaumbele vingine. Shule kuwa na maabara ni muhimu sana. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji wa kutosha kwenye shule, kwenye elimu. Zimejengwa shule kila mkoa. Kwa mwaka 2023/24 mkoa wa Dodoma tumepokea zaidi ya bilioni 50 kwa ajili ya kujenga shule za sekondari mpya. Lakini tumejenga pia mabweni, tumepokea fedha za kujenga vyoo, tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga madarasa, kumalizia madarasa na kadhalika. Kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais ni kazi ya kupongezwa, ni kazi ya kumpa faraja Mheshimiwa Rais kwamba sisi wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Dodoma, sisi wa Kisasa tunayo sababu ya kumshukuru, kumpongeza, lakini kumuunga mkono. Sasa yale machache mengine ni vizuri sisi kama halmashauri tuyabebe sasa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais.